الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، المادة الحج والعمرة. قال الله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. تعرفه هو قصد مكة لأداء عبادة الطواف والسعي بين الصفا والمروة والوقوف بعرفة وسائر المناسك. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka ziada na rehma na amani zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutazungumzia mada ya hija, ikiwa tutapata nafasi inshallah tutamalizia na umra kama tulivyotanguliza mada yetu ni haji pamoja na umra. Bila ya kuchelewa, tutaingia moja kwa moja kwenye maudhui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Surati Al-Imran, asema kwamba inna awwala baiti udhiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza iliyotiwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka. Wa hudan lilalamin, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fihi ayatun bayinat, miongoni mwa alama za waziwazi ambazo zinapopatikana hapa, maqamu Ibrahim, ni nyayo za baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliposimama pale wakati walipokuwa wakijenga Al-Kaaba pamoja na mtoto wake Ismail, alipokuwa wako katika harakati zile za kujenga Kaaba, akakanyaga zile nyayo. Mpaka leo alama hiyo Mwenyezi Mungu aizungumzia ndani ya Qur'ani, anasema ipo, ni dalili miongoni mwa alama za waziwazi. Kila atakayekwenda ataona wapi alipokanyaga baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalamu, ambaye alikuwa ni mjenzi wa nyumba ile ya Kaaba. Waman dakhalahu kana amina, na yeyote atakayeingia Maka pale atakuwa yuko katika amani. Unasikia nafsi inatulia, ni machozi yanakububujika usoni kutokana na maraha ambayo yapo pale. Watu tofauti kutoka mataifa mbalimbali wamekusanyika sehemu moja, nguo moja, vazi moja, wamefanana kila kitu. Hakuna kwamba huyu rais, huyu sijui nani, sijui wote wamoja. Mfano wa watu jinsi watakavyofufuliwa yaumul qiyama. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillahi ala nnasi, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu, hijjul baiti, kuhiji, kufanya ibada ya hija ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Man istataa ilayhi sabila, anaitaka kwenda, njia ipo wazi. Aya endelea kusema kwamba waman dakhalahu, aya endelea kusema kwamba waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yeyote atakayekufuru anao uwezo na hataki kwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba ghaniyun anil alamin, ni tajiri, mtajiri wa matajiri wote wa duniani. Huyo ni Mwenyezi Mungu amejipiga kifua. Ukienda ni kwa ajili ya kutengenezea nafsi yako amali ambazo zitakufaa.
Na usipoenda sawa, kaa na mahela yako, fanya ufanavyo, lakini Mwenyezi Mungu ni tajiri wa matajiri, humdhuru kitu. Na tutakuja kuona baadaye uwajibu wa hili suala, ni kwa nini tunasisitizwa haswa tuliendea. Taarifuhu huwa kasdu makkata al-adai ibadati tawaf, maana yake imekusudiwa Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya kutufu Kaaba, ya kuzunguka Kaaba. Wasayu baina Safa wal Marwa, na vile vile kwenda katika sehemu ambapo ni Swafa na Marwa. Wakati huo kulikuwa na milima, kwenda hii sehemu Swafa na Marwa mara saba, kutoka Swafa Marwa kwenda mara moja, Marwa kwenda Swafa mara mbili. Tutapafafanua baadaye huko chini vizuri inshallah. Alafu nyingine waluqufu bi Arafa, na vile vile kusimama kwa ajili gani? Kwa ajili ya siku ambayo ni tukufu ya kesho. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2017. Leo ni tarehe 8 mwezi huu wa Dhulhijja ya Kiislamu. Tutaona sasa hii Dhulhijja tarehe 8 kuna tukio gani ambalo litafanyika leo kwa mahujaji, tutaona inshallah baadaye. Wasairi manasik, na sehemu nyinginezo ambazo kwamba hazikutajwa hapo. Haya, istijabatan li amri llahi, istijabatan li amri llahi, kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtighaa marudhati, na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watu wakajidhalilisha, wanakwenda kujitolea kufanya ibada hii. Wabtighaa marudhati, kwa kutaka nini? Radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kama tunavyoona wengine akienda pale basi ndio atakaye yuko online kwenye Facebook, wanamuona anaingia hapa Kaaba, hapa anafanya hivi, hapa anafanya hivi, dunia nzima wamuone yuko kwenye riaa, anafanya kwa ajili ya watu, hana malipo huyo. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana kukaa unawaonyesha watu hivi hivi, watu wakawa wanasema huku, ah, bwana fulani alienda hija, niliona picha yake. Jamani, istijabata, wanasema kwamba istijabatan li amri llahi wabtighaa mardhati, kwa ajili ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye atakaye kulipa. Wa huwa ahadu arkani lislami lkhamsati, nayo ni nguzo moja miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Nguzo tano za Kiislamu ni zipi? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyekuwa na mshirika wake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya pili, iqamatu sala, kusimamisha sala, kusali. Itau zaka, kutoa zaka katika mali yako ni nguzo ya tatu. Ha? Itau zaka. Nguzo ya nne, wasaumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tano, wa hajjul bait, kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tunaona kwamba ni miongoni mwa nguzo tano hiyo. Aendelea kusema kwamba falau ankara ujubahu munkirun kafara wartadda anil islam. Falau ankara ujubahu munkirun kafara wartadda anil islam, yeyote atakayekanusha uwajibikaji wa hija, huyo moja kwa moja atakuwa amekufuru na ameritadi, atakuwa si Muislamu tena. Hakuna hija bwana, eh? Kuna watu wana maneno mabaya sana. Mtu akitaka anakwenda aendi, mimi siendi, siendi, yaani anaongea mtu maneno mengi sana. Ndio hapa anasema falau ankara ujubahu munkiru kafara wartadda anil islam, Yeyote atakayekanusha uwajibikaji wa hija huyo amekufuru na ameritaji kabisa, si Muislamu. Walmukhtaru ladai jumhuri ulamai, na ndivyo alivyopasisha maulama wa Kiislamu, halina mjadala. Na ni kitabu cha fikhi suna hiki ambacho tumeandika, tumenukuu. Ukitaka katika babul haj kasome yote haya utayapata ambayo nayapitia hapa. Anaendelea kusema kwamba inna ijabahu kana sanatu sittin ba'da alhijrat, hakika ibada hii ya hija ilianzishwa miaka 6 baada ya hijra. Ina maana baada ya maswahaba kutoka wapi? Maka, na kwenda wapi? Kuhamia Madina pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka 6 alipotaka Maka kwenda Madina ndipo ilipoanzishwa ibada hii ya haji. Na vile vile kuna kauli nyingi ambazo zinasema kwamba labda ni miaka 5, kauli nyingine 9, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu a'lam, yeye ndiye anajua zaidi kwamba ilianzishwa wakati gani. Asema hivi, li'annahu nazala fiha qawluhu ta'ala, na ndipo ilipoteremka kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu wa 6 ilipoanzishwa ibada hii ya hijra. Wa atimu lhajja wal umrata lillah, kamilisheni ibada ya hija pamoja na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ni aya inapatikana katika sura ya pili, Suratul Baqara aya 196. Alafu naendelea kusema Shekhe, fadluhu raghaba shari'u fi adai faridati lhajj. Fadluhu, asema fadhila sasa za haji, raghaba shari'u, imependekeza kisheria, fi adai faridati lhajj, katika kutekeleza uwajibikaji huu wa hija. Sheria ya Uislamu imependekeza hivyo. Naam, katika kuendelea, acha kidogo tutizame sasa, kabla hatujaanza hadithi ambazo zimekuja zinazozungumzia mlango huu wa hija. Acha turejee nyuma kidogo, tutizame hili neno wasairi lmanasik, kwamba kuna na sehemu nyingine ambazo kwamba hazikutajwa hapo. Ni sehemu gani? Tuziangalie kiujumla. Mtu anapofanya ibada ya haji, mtu anapofanya ibada hii ya hija, kitu cha kwanza ni kama hii tarehe ya leo. Leo tarehe 8 Dhulhijja, anatakiwa leo usiku wa leo kuvaa ihramu yake. Ndio ibada ya rasmi inaanza leo tarehe 8, si mwezi mzima kama baadhi ya watu wana fikra hizo. Tuangalie hija inaanza tarehe ngapi? Tarehe 8. Haya, hija kuna uvaaji ihramu aina tatu. Uvaaji wa kwanza unaitwa tamatuun. Huu tamatuun ni uvaaji ambao kwamba unavaa ile ihramu yako, unapofika mara nyingi watu wao wanavaa ihramu. Ukishavaa ile ihramu yako unafanya ibada ya umra, ukimaliza umra unavua. Kwa hiyo sasa, kabla ya kuingia tena nyuma kidogo, tuangalie kwamba kuna kitu kinaitwa wal ihramu min almiqat. Hii ihramu yako unatakiwa kuivalia miqati, sehemu maalum. Kwa yule anayekwenda kufanya hija, miqati yake iko sehemu gani? Kwa yule anayekwenda kufanya hija, miqati yake inapatikana wapi? Anapokuwa anakuja ndani ya ndege, malida wake, wasimamizi wake watamwambia, bwana, hapa tumeshavuka ule mpaka, vaa ihramu yako. Hapo ndo anaanza sasa. Sasa uvaaji wa kwanza wa ile ihramu unaitwa tamatuun. Tamatuun ina maana unavaa ile ihramu Ukishavaa ihramu unafanya nayo ibada ya umra unapofika Maka, alafu baadaye unafua ile, unahifadhi vizuri ndani, unakuja na kuvaa wakati wa haji. Uvaaji huu unaitwa tamatu. Kuna uvaaji wa pili unaitwa qiranun. Huu qiranun, usivue ihramu yako mwanzo mpaka mwisho. Unapofika Maka pap, unavaa ihramu, hakuna kuvua, ni mwanzo mpaka hija, mpaka mwisho, unafanya nao umra pamoja na hija. Uvaaji mwingine wa ihramu watatu unaitwa ifradun. Hii ifradun hatutoizungumzia kwa sababu hii ni ya wenyeji wa Maka, ndio anavaa uvaaji huu wa ifradun. Kwa hiyo kwa mwanamke anafanya hija na nini? Na nguo zake. Mwanamke anafanya hija na nguo zake, anatafuta baibui lake zuri ambalo halina mapambo, anajistiri vizuri, anafanya nguo na hija na nguo zake, si hizi ihramu. Hizi ihramu anaivaa ni mwanamme. Sasa mambo yanayokatazwa baada ya kuvaa ihramu, unatakiwa upulize perfume, ukoje na sabuni na kila kitu. Ukishatia ile ihramu yako yamekaa kama mataulo mawili, unafunga hapa kiunoni, nyingine unafunga huku, unaacha bega la kulia nje. Zile nguo zile unatakiwa upake perfume, alafu baadaye ndio unakuja au unakoga na sabuni unapaka perfume, baadaye ndio unavaa. Ukishavaa zile nguo huruhusiwi tena. Mambo mengi tu tuyaangalie ni mambo gani haya. Mambo yaliyokatazwa baada ya kuvaa ihramu, kuna wale wameenda na wake zao, wameshaihirimia ibada ya hija, hawatakiwi kukutana nao kimwili, kufanya nao jimaa, hapana. Jambo jingine, usioge kwa kutumia sabuni baada ya kuvaa ihramu, umeanza ibada ya hija. Usitumie kitu kinachoitwa sabuni, wala usitumie taulo kujipangusa baada ya kuoga. Usinyoe nywele zako wala usikate kucha. Usinyoe nywele wala usikate kucha. Na ili si huyu huyu anayehiji, hata mtu ambaye ana nia ya kuchinja, mtu ambaye ana nia ya kuchinja vile vile anatakiwa kufanyaje? Anatakiwa asikate kucha zake na vile vile asinyoe nywele zake kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10. Hizi siku 10 hapo usifanye hivyo. Sawa? Haya, tunarejea kwa huyu ambaye yuko kwenye ibada ya hija. Usifunike kichwa. Kichwa, kuna mtu anavaa kofia mwanamume wakati wa hija, hapana, acha kichwa chako wazi. Oh, nina yaani hakuna sababu wala hakuna falsafa nyingi nyingi. Hutakiwi kutia kofia wala kiremba kama nilivyovaa hivi. Usiwe mbu wala chochote kile. Habari za kuwinda au za nini, hapana. Usivae viatu vya kufunga miguu yako. Kuna viatu vile vya kufunga miguu usivae pale Maka, alhamdulillah, Masjid Haram zinauzwa nyingi tu, zinauzwa nyingi sana hizi nani hizi ndala zinapatikana pale. Haya. Kitu kingine, usivae nguo ya kushonwa mwanamume, unatakiwa kuvaa ihramu na usichane nywele zako. Hapana kusichana kabisa. Yapo ambayo yanamhusu mwanamke asivae ihramu, ni wajibu kwa mwanamume, sio kwa mwanamke. Haya, asivae niqabu. Zile niqabu anafunga anaacha tu hapa sehemu ya uso, hazitakiwi. Wala asivae soksi za miguuni wala za mikononi. Mtu anavaa soksi mwanamke haitakiwi. Ni ile ile hijabu yake na kujistiri, anavaa ndala kama walivyo wengine. Sasa tuangalie hija inaanza rasmi lini? Tarehe 8 Dhulhijja, tarehe ya leo ndio inaanza hija. Na inaanzia wapi? Mahujaji wanakwenda kulala. Ukishavaa ihramu tayari mtakutana na wenzako, nyimbo yenu itakuwa moja tu, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mnatoka hapo mnakwenda sehemu inayoitwa walmabitu bimina, mtakwenda lala sehemu inaitwa Mina tarehe 8 Dhulhijja kuamkia tarehe 9. Tarehe 9 ndiyo siku ambayo waluqufu bi Arafa, ndiyo siku ambayo mtashinda hiyo sehemu ambayo kwamba inaitwa Arafa. Tarehe gani hiyo? Tarehe 9 katika huu mlima wa Arafa mtashinda baada ya jua kupinduka mpaka linazama. Sisi ambao hatuko hija, hatukwenda kuhiji, tunachotakiwa kufanya ni kitu gani? Kufunga siku ya kesho. Tuungane na ninyi mahujaji mlioko huko. Kuna watu wanatumia maslahi hapa kuwapotosha watu. Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze sote. Hakuna tarehe 8 ndiyo ibada imeanza, kesho tarehe 9 wakiwepo pale Arafa, ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha wake, anashuka mpaka mbingu ya kwanza, anafungua pazia, malaika wanaona, anasema wanataka nini waja wangu? Msamaha wako Mwenyezi Mungu anawasamehe. Sasa wewe ukiwafungisha Ijumaa, siku ya Idi, alafu tena na Jumamosi, utakuwa umewapotosha. Tujitahidi kwa kweli kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtilafu ya mwezi ipo, lakini katika hili swala la Dhulhijja hakuna ikhtilafu kwa ulama wote. Alafu pia hapa ni mahala ambapo pana ibra kubwa sana. Watu hawajui kwa nini ni Arafa. Ndipo mahala ambapo aliposhushwa baba yetu Adam, alipokutana baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hapa ndipo alipokutana baada ya kushushwa duniani, mmoja Jida, mwingine India huko. Wakaja wakakutana Arafa walivyotolewa peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikutana wapi? Hapa mahala panapoitwa Arafa ndipo walipokutana. Na ndio maana sisi tunafuata ibada hii ambayo alianzisha baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, wakaja manabii wote, ambia wengi waifanye sana. Na kama kuna baadhi ya watu wanafikira kwamba Uislamu uliletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana, si kweli. Hii ibada ambayo tunakwenda kufanya kesho tarehe 9 ambayo wanakwenda kufanya mahujaji wetu watatuwakilisha na sisi ambao hatupo kule, tunachotakiwa kufanya ni kitu hicho cha kwenda kushinda pale kwenye ule mlima, ndio kukutana watu wote Arafa. Sasa wakishatoka Arafa wanakwenda wapi mahujaji? Wanakwenda sehemu inayoitwa walmabitu bimuzdalifa, watakwenda walala sehemu inaitwa Muzdalifa. Na hapa Muzdalifa watayaokota mawe ambayo watakwenda, tutakuja kuyaona kazi yake baadaye. Alafu sasa hapo Muzdalifa ndipo watakapo sali alfajiri. Wakishamaliza kusali swala alfajiri, itakuwa ni tarehe ngapi hiyo? Tarehe 9 kuamkia 10. Itakuwa tarehe 9 kuamkia 10. Ina maana itakuwa siku ya Arafa kuamkia nini? Siku ya Eid. Kwao wao sio suna kusali Eid. Eid ni wajibu kwetu sisi ambao hatuko pale Maka. Na ndio maana tunatakiwa tuchinje, tufuate, tuyaone. Sasa kitu tunachotakiwa kufanya tarehe 9 ni tukio gani? Tumeshapata ibra kwamba hapa tarehe 8 ndio ibada inaanza, wanakwenda kulala Mina. Wakishatoka Mina wanaamkia tarehe 9 hapa nani Arafa, alafu 9 kuamkia 10 wanakuja tarehe 9 wakitoka Arafa wanakuja kulala Muzdalifa. Hapa Muzdalifa ndipo watamkia mpaka tarehe 10, itakuwa ni ya siku ya Eid, tarehe 10 Dhulhijja. Ibada gani ambazo kwamba zitafanyika tarehe hii? Tarehe 10 Dhulhijja zipo ibada nyingi sana ambazo zitakazofanyika. Tarehe 10 zipo ibada nyingi. Ibada ya kwanza, watakwenda Mina, watakwenda kupiga mawe kule Rami la Jamarati, mawe 7. Wakati baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipokuwa akienda kumchinja mwanawe Ismail, shaitani alayhi lana hakukubali. Baada ya kuoteshwa ndani ya ndoto hakukubali kabisa.
Hakukubali. Na ndio kwa nini tunachinja siku ya Idi tarehe 10, 11, 12, tunafuata ibada hii. Ndani ya siku tatu tunatakiwa kuchinja. Tunafuata ibada hii ya hija, ibada hii ya baba yetu Ibrahimu alipoenda kumchinja Ismail baada ya kuoteshwa katika ndoto, shaitani alienda kumshawishi Ismaili akakataa. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akakataa, akampiga na mawe, akarejea kwa mama yao Hajara. Walipofika kwa Hajara akasema kama amefanya hivyo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa na imani kweli kweli, hawayumbishi na shaitani. Na ndio maana watu wanakwenda kufanyaje? Kurusha mawe ni ishara kama alivyofanya baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Inakuwa ni nini hii? Ni ishara kama alivyosema shekhe wetu Nuruddin Kishki hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na mashekhe wetu wa Kiislamu. Sema kuna mtu anarusha mawe mpaka yale mawe yanamuishia na hasira inapanda, anachukua na kia na ndara yake anarusha kwa uchungu na hasira. Hapana, haitakiwi hivyo. Ni kufuata tu ishara ya kurusha hivi vimawe vimekaa vidogodogo kama tende, kama kile kijitende kile, ile koko ya tende. Sasa ndio vilivyo hivyo vimawe hivi. Na ibada hii kuna watu wengine wamezeeka hawawezi kufanya. Hawa watu ambao hawawezi kufanya wanamtuma mtu anakwenda wafanyia hii ibada. Lakini ukikosa Arafa, la la la, alhajju Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija ni Arafa. Ukikosa utarejea mwakani. Usikose kitu kama hiki. Hija ni Arafa. Aya, tunaangalia sasa ibada ya kwanza ni kwenda kurusha mawe ambapo Ibrahim alayhi salatu wasallam alikuwa akimpiga Ibilisi alayhi salatu wasallam. Sasa hivi zimewekwa, ziko mita, ziko nguzo tatu. Zile nguzo tatu ni mita 10 mpaka 12. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya Eid utarusha mawe 7. Alafu ukishamaliza kurusha mawe 7, ibada nyingine utasubiria akufahamishe msimamizi wako. Watapigiwa simu, jamani, hao mahujaji wenu wameshachinjiwa, mmechinjiwa kule kwa niaba yenu. Baada ya hapo utanyoa sasa nywele zako. Ukishanyoa nywele zako, unachukua unavua ile ihramu yako. Ukishafua ihramu yako, unakwenda Masjid Haram kubadilisha, unakwenda sehemu uliyofikia za hoteli labda kubadilisha, unavaa nguo nyingine. Ukishabadilisha zile nguo nyingine, unakuja anza tawafu. Baada ya hapo umeshavua ihramu, hapo wajibu wa ihramu inakuwa umeishia hapo. Unafanya tawafu na nguo za kawaida, unafanya tawafu, unazunguka Kaaba mara 7. Siku hiyo hiyo ya Idi tumeshapata mazingatio ya kwamba kuna kupiga mawe ibada ya kwanza, ibada ya pili wachinje, alafu tatu unanyoa nywele zako. Ukishanyoa nywele zako, basi kinachofuatia sasa ndio unakwenda badilisha, unatoa ihramu, unaanza kufanya tawafu, unazunguka Kaaba mara 7. Ukimaliza makamu Ibrahim, hapa makamu Ibrahima, ukimaliza unachotakiwa kufanya, unafanya nini? Unasali rakaa zako 2. Sasa ndo watu wanapoharibu hija zao hapa, unamsukuma mtu wanapigana, wanagombana pale pale, jamani, au lile jua lililoshuka kutoka mbinguni jeusi, mtu mpaka anataka ahakikishe aguse, kutokana na wingi wa watu ni vigumu kugusa. Bismillah, Allahu akbar, unaashiria tu, unasali rakaa mbili pembezoni pale, hakuna shida, unakuwa umemaliza ibada za siku hiyo ya Idi. Ibada ya nani, ukimaliza Kaaba hapo ndio unajiandaa sasa, unakwenda kumalizia ibada ya mwisho ya siku ya Idi ambayo ni Swafa wal Marwa. Hii Swafa na Marwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Sura Al-Baqara, anasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bait au itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, kwamba Swafa na Marwa ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vilima viwili vya Swafa na Marwa. Lakini sasa hivi wameboresha kidogo, hakuna tena ile milima, pako sawa, watu wanatembea kawaida. Unapofika tu mule ndani kuna ishara inatia za taa za kijani. Ukifika kwenye ile taa unatembea haraka haraka kidogo, kutoka Swafa kwenda Marwa unahesabu mara moja. Ukifika tena kule unahesabu, unatembea haraka haraka kutoka Marwa kuja Swafa mara mbili, kutoka Marwa kwenda Swafa mara tatu. Unafuata ishara ya zile taa za green. Ukifika tu pale ndio unatembea haraka haraka, kwa sababu ni ndani wamepaboresha, halihesabiwi. Na wakati wa hija inakuwa ni shida sana, hata mabasi siku za kawaida tu ni riali 10, lakini anasema Sheikh kwamba siku ambazo ni za hija si mchezo, inakuwa 40, 50, 70 mpaka 100. Ndio maana unatakiwa unapokwenda hija ni kutafuta mashirika haya ambayo yanajulikana. Kuna baadhi ya mashirika wanakosa gari, sasa inakuwa ni shida sana mtu kukamilisha ibada zako kuzimaliza. Kwa hiyo tunaendelea na kufuata sasa kuanza hadithi ambazo zilizopo katika kitabu hiki cha Fiqh Sunna ambacho tunapitia leo, zinazozungumzia fadhila za haji. Wanasema wa ilaika ba'du ma warada fi dhalika, na hizi ni hadithi zilizokuja zinazozungumzia haji. Ma jaa fi annahu min afdalil a'mali, zipo hadithi zinazosema haji ni miongoni mwa amali iliyokuwa bora kabisa. Haya, miongoni mwa hadithi hizo tunaanza na hadithi ya kwanza ilipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, yasema hivi: an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema namna gani? Abi Huraira anasema Abi Huraira ya kwamba suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, anaulizwa na swahaba, anaulizwaje? Anaambiwa, anaulizwa kwamba ayul amali afdal, ni ipi amali iliyokuwa bora? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amali iliyokuwa bora kwanza, imanu billahi wa rasuli, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Qila, kisha thumma madha, ni ipi tena baada ya hapo? Thumma madha, ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba, akasema jihadun fi sabilillah, amali ya pili ni kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Swahaba akaendelea kumuuliza tena, qila thumma madha, ni ipi ya tatu? Akasema qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajjun mabrur, ni haji iliyokubalika. Wal hajjul mabrur, na haji iliyokubalika, huwa alhaju alladhi la yukhalituhu ithmun, ni haji ambayo kwamba haikuchanganyika na dhambi ndani yake. Hiyo ndiyo haji ambayo kwamba imefanyaje, imekubalika kutekeleza yote na kuchinja kama tulivyosema, na ambaye hayuko pale anatakiwa kuchinja nini? Kondoo. Kuna kondoo huyo ambaye Ibrahimu alayhi salatu wasallam alitaka kumchinja, alikaa peponi kwa muda wa miaka 40, alitaka kumchinja. Alipotaka kumchinja, Mwenyezi Mungu akajalia kile kisu kikawa hakikati. Alipokuwa ameoteshwa anataka kumchinja mwanawe Ibrahim, kila akipeleka kisu hakikati, ndio akaletewa kondoo huyo kutoka wapi? Kutoka peponi. Akaambiwa mwisho wa aya, akaambiwa kwamba kad sadakta ruya, hakika umeswadikisha ndoto yako. Akamchinja kondoo. Tuangalie kwa haraka haraka kabla tujaendelea na hizi hadithi nyingine. Ni wanyama gani kwanza ambao unatakiwa kuwachinja wewe ambaye ukwenda hija au wale ambao wako kule? Sio kila tu mnyama utamchinja, wana masharti hao wa haji. Tunatakiwa kumchinja mnyama kwa masharti matatu. Kitu cha kwanza, mnyama afikie umri unaotakiwa, sio kuchinja tu. Wengi tunakwenda hewani hapa. Huyu mnyama anatakiwa awe na nini? Kwa ngamia ni miaka 5, isipungue chini ya miaka 5. Ng'ombe anatakiwa awe na miaka hiyo miwili, isiwe chini ya miaka 2. Kama hao ng'ombe tumezoea miezi 6, miezi 3, hawakubaliki wakati wa haji. Kitu kingine tena, kuna wale ambao wanachinja mbuzi. Huyu mbuzi ukimchinja huyu, Unamchinja mbuzi ambaye ana mwaka mmoja, chini ya mwaka mmoja hakubaliki. Kuna wale ambao watachinja kondoo. Kondoo ni miezi 6, miezi 6 ndiyo kondoo, miezi 6 ndiyo natakiwa kuchinja. Kuna kasoro ambazo zipo pia, kasoro ambazo zipo sio nyingi. Huyu asiwe na matatizo ya macho. Kuna mwingine utamchinja labda jicho lake limefunga au ana shida, huyu hatakiwi. Pia asiwe mlemavu. Oh, kwa sababu ni mlemavu nipe pesa kidogo, mtu ananunua, haitakiwi. Huyu hayumo, hatakiwi. Alafu kingine asiwe mgonjwa. Kuna yule ni mgonjwa mpaka anaonekana mgonjwa. Sharti la mwisho la nne, asiwe mdhaifu. Hapana kuchinja mdhaifu. Na haya hatuyajui, na ndiyo maana sisi tumekuwa Waislamu leo hii tunayafanya mengi sana sana ambayo hatujui, hatutaki kusoma dini yetu. Tumekaa mbali na Uislamu, tumekaa mbali na dini ya Uislamu, hatutaki kusoma. Matokeo yake tu mtu anakurupuka anakwenda anachinja kitu ambacho hakipo, na ndivyo ilivyo katika dini, tunaingiza mambo mengi yasiyokuwepo. Hatutaki kusoma dini. Ibrahimu alayhi salatu wassalam, tazama ibada alizokuwa akizifanya, wenye kuwa na majina yake na Ibrahimu. Tufundisheni sasa dini, fanyeni mambo ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu. Kina Ismaili haya, Ismaili wa leo ambiwa anataka kuchinjwa na baba yake, atampiga na ngumi, atamkamata apige. Lakini tizama, huyo alitekeleza amri kwa kuwa ni mzazi, kasema. Tutizame uzito, mzazi ana nafasi gani katika dini yetu. Ismaili wa leo utamwambia haya. Kina Ibrahimu wa leo ni wasanii, kina Ibrahimu wa leo ni wasanii. Na hivyo kijana wetu huyu vile vile, alhamdulillah, ndo a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndo anajifananisha naye sana huyu kijana. Mimi namfahamu kwa jina la Bwana Nasibu, Nasibu, lakini wao wamezoea kumuita kama Wafaransa wanavyosemaga, wanamuita Diama, lakini kwa Waingereza wanamuita Diamond. Wewe watizame watoto wote wa Kiislamu, staili zote, kila anapofanya huyu kijana wanajishabihisha kina Ismaili, kina Ibrahimu. Kwa kweli tutizame na tuifuate sana dini yetu hii. Kuto kujua dini ya Uislamu, tunaharibu mambo mengi sana katika dini bila kujijua. Tunaharibu mambo mengi mno, eh? Tunaharibu, hatujui hata kusali. Kusali kwetu Uislamu leo kumekuwa kugumu, hatujui kusali mwanzo mpaka mwisho. Tunafanya makosa mengi, hatujui nguzo za sala ni ngapi, tunayaharibu mengi kuanzia kwenye udhu, lakini tuko mbali na dini. Ni wa mtu anasali akitaka, asipotaka anakuwa hasali. Ni mambo mangapi ambayo tunayaharibu kwa kuto kujua dini, eh? Yuko mzee mmoja, nitakupeni mfano, nilipokuwa Dar es Salaam katika msikiti wa Idrisa. Huyo mzee aliingia chooni, alikuwa mtu mzima. Wakati huo tumbo lilikuwa linamvuruga kweli kweli, lilivyokuwa linamvuruga, yuko chooni anajitahidi yuko katika kutoa haja yake chooni. Siku hiyo tumbo lilikuwa linamkoroga, linakoroma kuru kuru, anaendelea kujisaidia, tumbo linamvuruga. Subhanallah, Allahu akbar, jalla, yani ndani ya choo. Imamu wa kuchelewa baada ya sala alienda kwenye mimbari pale akawaambia, ili halitakiwi jamani, ndani ya choo tusimtaji Mwenyezi Mungu, tusifanye hivi. Yako mengi ambayo tunayaharibu kwa kuto kuijua Uislamu, yakiwemo mfano kama haya mambo ya posa. Mtu akitaka kuoa leo anaambiwa toa barua ya posa, toa barua ya posa, unatia 500, 1000, 2000, 3000. Huyo anayeoa hajui sheria, na yule anayekwenda mtoto wake anaolewa, yule anayeozesha naye hajui sheria. Posa hakuna katika Uislamu. Qur'an inasema waatu nisaa sadakatuhunna nihla, wapeni wanawake sadaka zao ambayo ni mahari, imetosha. Ile posa hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo inshallah, samahani kwa kutoka nje kidogo ya mada, wacha tuendeleze na mada yetu. Wasema kwamba walhaju lmabrur huwa alhaju alladhi la yukhalituhu ithmun, ni haji isiyochanganyika na dhambi ndani yake. Waqala Alhasan, akasema Hasani, An yarjia zahida fi dunya rahiban fil akhira, atakaporejea mtu huyo dunia ipe mgongo, aipende sana akhira, aanze kutekeleza matendo yake, na anaweza akateleza. Sasa hivi mtu akienda kuhiji, ukitaka kuhiji wanakutia watu uoga, usiendi, usiendi. Ukishaenda huko hutakiwi kufanya kosa lolote la aina yoyote. Yeye ni malaika. Binadamu aliumbwa kwa ajili ya makosa, na mbora ni yule anayetubia kwa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, hapa kweli nimekosea, unatubia. Lakini mtu akishahiji ndio ameshaenda kuhiji, unaona anaifanya hija yake ikukubalika. Jamani, tumuombe dua hiji siku na sisi tuende, na anayetaka tuende tumpe nguvu. Tuache mambo ya kusema usiende kuhiji, hakuna mambo namna hiyo. Kwa nini umkataze mtu kwenda kuhiji eti hata akirudi afanye makosa? Jitahadharini jamani na ya kuongea. Asema kwamba waruya marfuan, na hadithi hii ni nzuri sana, bisanadin hasan, katika mapokezi yaliyokuwa mazuri. Ma jaa fi annahu jihad, zipo hadithi zilizokuja zinazosema kwamba haji ni nini? Jihadi. Tunaangalia hadithi ya kwanza inasemaje? Hadithi ya kwanza inasema anil Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Hasani mtoto wa Ali ibn Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na baba yake. Anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasema, inni jabanun, mimi muoga, wa inni dhaifun, na mimi vile vile mdhaifu. Na ndivyo tulivyo wengi leo. Napofikia mambo ya Uislamu tunakuwa ni waoga, ni wadhaifu. Wengi tungeenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti angekuwepo tungeungana na huyu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, halumma ila jihadin la shaukata fihi, naenda katika jihadi isiyokuwa na nini na chongo. Hii shaukata imekusudiwa chongo, kisu, mshale pamoja na nini, pamoja na mkuki. Kitu chenye chongo tu ndio kilichokusudiwa hapa. Nayo ni ipi? Alhaj. Akamwambia ni hija bwana, nenda kahiji, hiyo ndio jihadi yako. Tunapata faida kwamba haji nayo vile vile ni jihadi. Na maneno haya tuongee kutoka midomoni mwetu, tunaongea kutoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kitabu ambacho cha fiqh 24 katika babul hajj, katika mlango wa babu, katika mlango wa hija utapata hizi hadithi zote hizi zinavyotiririka hapa. Asema kwamba rawahu Abdurazak wa Tabarani, waliopokea hadithi hii ni Abdurazak pamoja na Tabarani ndio waliopokea. Alafu waruwatuhu thiqatun, waruwatuhu thiqatun, wamepokea hadithi hii waaminifu. Naendelea kusema tena, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, hakika amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesemaje? Jihadul kabir, jihadi ya wazee, wadhaifi, tunaona kwamba hapa wadhaifi ni mdhaifu, walmar'at pamoja na mwanamke au wanawake. Alhaj, hadithi inasema ni haj. Rawahu Nasaiyu bisanadin hasana. Hadithi amepokea Imam Nasai katika mapokezi yaliyokuwa mazuri. An Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, hakika Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema amesemaje? Ya Rasulullah, alimuita mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba tara aljihada afdal a'mali, akamwambia waona jihadi ni jambo bora, afala nujahidu, je, hatuwezi kupigana? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinna afdal aljihadi, lakini jihadi iliyokuwa bora hajjun mabrur, ni hija iliyokubalika, ndiyo jihadi iliyokuwa bora hii. Alafu Hadithi hii ni nini? Rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni muttafaqun alayhi, imeafikiana na maimamu wawili ambao ni Imam Bukhari na Imam Muslim. Waruya anha qalat, wawili hao wamepokea kutoka kwa wamepokea wawili ambao ni Imam Bukhari na Muslim. Qultu ya Rasulullah, wawili hao wamepokea qalat, amesema Aisha kutoka kwa riwaya ya Imam Bukhari na Muslim. Qultu, wamesema ya Rasulullahi ala naghzu, je, hatuwezi kupigana? Wanujahidu ma'akum, sawa, na tukaenda pamoja nanyi. Qala, akasema lakinna ahsana aljihadi wa ajmalahu jihadi akasema lakina ahsana aljihadi wa ajmalahu, jihadi nzuri, wa ajmalahu, na nzuri sana. Alhaj ni ipi? Ni kuhiji. Nini? Alhaju mabrur, hii haji ambayo iliyokubalika. Waweza kuhiji lakini haji yako isikubaliki, labda pesa ni za haramu, sio za halali. Mwenyezi Mungu ana shida na hija yako hiyo, pesa zinatakiwa ziwe za halali. Qalat Aisha, akasema Aisha, fala adau lhajja ba'da idh sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikuacha kamwe haji, sikuacha baada ya kuyasikia haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikuacha kamwe ibada ya hija, sikuacha. Haya, mlango mwingine unasema ma jaa fi annahu yamhaqu dhunub. Zipo hadithi zilizokuja zinasema kwamba hija wafutiwa madhambi. An Abi Hurairata qala, kutoka kwa Abi Huraira, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu, atakayehiji asifanye maovu wala madhambi atarejea kana kwamba siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. Faida ya hija hii, narudi mweupe. Jamani, tujitahidini wenye hela kwenda kuhiji. Itafikia wakati tuna mahela tunakwenda kuhiji, afya hazituruhusu, maradhi, wako wengi wanafanya hivyo, wanakwenda kuhijiwa. Tusifike huko jamani, na wengine wasijaliwe kabisa, wanakwenda kukuangamia na mahela yao motoni. Aya, hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni mutafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Muslim. Aya, ma jaa fi anna al-hujjaja wafdullahi. Zipo hadithi zilizokuja zinasema kwamba mahujaji ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii kwa aliyoko Burundi alikwe na Rais Pierre Nkurunziza ambaye ni rais wa pale Burundi, Tanzania na Bwana Magufuli aliyoko labda hapa tuseme kwetu Australia, waziri mkuu ni Bwana Tembo, ualikwe na Tembo, utajitamba kifua mbele za watu, utakwenda mimi muda wote nikitaka tunaingia pale Ikulu, unakwenda tu kama nyumbani kwangu, watu wanakuogopa kwa hilo. Bwana jamaa, da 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 da, kama una shida mpeleke kule, anaingia. Tizama sasa wewe ukienda kwa hiji unakuwa ni mgeni wa Jalla wala. Tutizame, ni maneno yangu? Hapana, ni hadithi zilizokuja. Hadithi ya kwanza inasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, alhujjaj wal umaru wafdullahi, anayekwenda kwa hiji na kufanya umra ni mgeni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi inaendelea kusema indauhu ajabahu, wakimuomba Mwenyezi Mungu anawajibu. Alafu inasemaje tena? Wa inistaghfaruhu ghafara lahum, wakimuomba msamaha anawasamehe jalla waala. Kwa nini tupoteze hii fursa jamani? Tunataka maneno gani tena baada ya mifano ya Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mashehe walio wameshaongea sana duniani, tusipoteze jamani. Hadithi hii rawahu Nasaiyu wa Ibn Amepokea Imam Nasai wa Ibn Majah na Imamu Ibn Majah wa Ibn Khuzaimata wa Ibn Hibban na Ibn Khuzaimata na Ibn Hibban fi sahihaihima wa lafdhuhuma, katika sahihi zao mbili pamoja na kauli zao zinasemaje? Wafdullahi thalatha, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watatu. Wa kwanza alhajj, yule anayekwenda hiji ndio mgeni wa Mwenyezi Mungu. Wa pili walmu'tamiru, na anayekwenda kufanya umra. Watatu walghaziyu, na anayekwenda kupigana jihadi. Hao ndio wageni wa Mwenyezi Mungu. Hadithi ya mwisho, kutokana na muda wetu tumalizie mada yetu hapa, inasema kwamba majaa fi anna alhujaja thawabuhu aljanna. Zipo hadithi zilizokuja zinasema kwamba mahujaji wanalipwa thawabu gani za pepo. Ukihiji wewe unapata pepo tu biidhnillah, nakwenda paradise ukihiji. Tuangalie sasa, Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim an Abi Hurairata qala, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake. Nini amesemaje? Al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma. Umra ukifanya ile ya kwanza na kabla hujafika ya pili, hapa katikati ya madhambi yaliyo ukifanya na hii ya pili, yale madhambi yalikuwa kuanzia ya kwanza mpaka ya pili, yaliyoko baina ya kwanza na ya pili wafutiwa yote. Naendelea kusema walhaju almabrur, na haji iliyokubalika, laisa lahu jazaun illa aljanna, na haji iliyokubalika haina malipo yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa pepo. Inshallah muda wetu tutakomea hapa, mada ya umra biidhnillah, atakapotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuleteeni tena. Shukurani kwa wote, kwa ndugu yetu huyu aliyetusaidia mitambo hii kuturekodi hapa, na vile vile shukurani kwa mashehe zangu Sheikh Ramadhani Tatu Ibn Masudi pamoja na Sheikh Ibrahim Sumbili pamoja na Abdul Hamid wakiwepo pale katika Madina Nabawi anaosomea mastazi huyu, Mwenyezi Mungu amtilie wepesi inshallah, na mashehe wote wa Kiislamu na hawa mashehe wote ambao tumewataja na mashehe wote wa Kiislamu na Waislamu wote kwa ujumla inshallah. Tutafunga kwa dua. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wako ya Rabbal Alamin uturuzuku twende tukahiji, na wale wasiokuwa na uwezo ya Rabbal Alamin wasikate tamaa. Ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio unasema tusikate tamaa katika rehema zako. Tunakuomba ya Rabbal Alamin, ambao hana uwezo na eneo kwenda kuhiji, toa zawadi hizi wawatunuku hawa ambao hawana ya Rabbal Alamin, ili na wao waende wakahiji. Wewe ndio mweza wa kila jambo. Tunakuomba watilie wepesi Waislamu katika kuliendea hili. Wewe ndiye mweza wa kila jambo, hakuna linalokushinda ya Rabbal Alamin. Tupe ya Rabbal Alamin afya njema ya Mwenyezi Mungu, na utuwezeshe tukifika huko tuombe afya njema pamoja na kizazi kitakachokujua ya Rabbal Alamin. Hakuna linalokushinda ya Ilahi, toba na utuingize katika pepo yako ya juu ya Firdaus ya Rabbal Alamin. Na ndivyo vitu ambavyo tuombe na mahujaji wetu watuombee, na sisi wenyewe ambao tuko huku tumebaki tuombe katika siku zote na kesho, hasa yaumul Arafa ambayo Mwenyezi Mungu anatoa msamaha wake ya Rabbal Alamin. Hakuna linalokushinda ya Ilahi, wewe ndiye mweza kila jambo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.